Tuliahidiana, haikupita hata sekunde, alifika pamoja na watendaji wake ambao kwamba alikuwa kafuatana nao. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mtu kama huyu ni mtu wa kupongezwa na kutiwa moyo zaidi ili kufanya kazi hizi za wizara. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nampongeza pamoja na ukwasi na changamoto ambazo kwamba anakumbana nazo katika wizara hii, lakini anafanya kazi kwa kuamini kwamba kateuliwa na rais, hawezi kumwangusha rais, na huo ndio uzalendo na huo ndio utu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikitoka hapo kwenye pongezi niende kwenye suala la viwanja vya michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, juzi wenzetu wa chama fulani walizungumza katika mkutano wa hadhara kwamba Rais Dr. Mwinyi anajenga viwanja vya michezo, lakini tukiangalia hatuna hata nafasi ya kushiriki michezo popote. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niulize tu kwa wenzetu hawa kwamba tunataka kitu gani? Viwanja vinajengwa. Kama pale Pemba tunajengewa kiwanja kizuri cha Gombani kinarekebishwa kizuri, kiwanja cha Gombani kile. Lakini kiwanja hichi cha Amani nacho kinakarabatiwa, kitakuwa kiwanja cha kisasa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kusema kwamba tuache viwanja kwa sababu hatushiriki baadhi ya michezo. Hiyo itakuwa sio siasa safi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunajenga viwanja hivi kwa lengo la kwamba hao vijana ili wakenda kwenye hiyo michezo mbalimbali na timu mbalimbali iwe tayari wana uelewa wa michezo. Leo tukisema kwamba tuache viwanja cha Amani tusikijenge, kiwanja cha Gombani tusikijenge na kiwanja kingine, itakuwa michezo iko wapi? Mimi napongeza sana serikali, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuimarisha michezo na kuimarisha viwanja hivi vya michezo, kwa sababu lengo ni kuwatoa vijana na kuwapata wenye vipaji. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tukiangalia timu mbalimbali, mimi si mwana michezo kihivo, lakini tukiangalia timu mbalimbali tunakuta wananchi wa vijana au wachezaji wanatoka nchi mbalimbali wanakwenda katika kucheza michezo, mchezo huu wa mpira na michezo mingine. Hasa Mheshimiwa Naibu Spika, niwaombe tu wale wenzetu kwamba kile cha serikali kinachofanywa, ikiwa na wao wamo katika serikali hii, basi waunge mkono, kwa sababu ile mipango inakuwa ni mipango ya pamoja na wao wanashiriki katika mipango hiyo katika kuijenga nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, Zanzibar tunashiriki michezo mbalimbali, wote wanajua tunashiriki michezo hiyo ambayo kwamba ipo ya kimataifa ya Afrika tunaiona. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tukaenda tukisema kwamba tusijenge viwanja hivi, mie naona itakuwa hapa, itakuwa mimi siwafahamu. Tuende katika suala la kuimarisha viwanja ili viwanja hivi, na Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Machano alizungumza hapa, inakuwa ni aibu, inatoka timu nyingine na kuja timu atakuja kucheza hapa, inakuwa hatuna pa kuwapeleka wapi wakacheze. Lakini sasa Mheshimiwa Naibu Spika, leo tukiwa na kiwanja hichi cha Amani kinachoboreshwa vile kwa uboreshaji ule utakao kuwepo pale, na imani iko siku tu hata timu nyingine mbalimbali zinaweza kuja kucheza hapa Zanzibar, lakini faida tutapata kwetu sisi kama nchi, lakini pia vile vile tutapata faida mbalimbali kwa vijana wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niombe serikali iendelee na kufanya jitihada hizo kuiboresha viwanja hivi vya michezo, lakini pia kuwaibua vijana hawa kuhusu masuala ya michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar vijana wenye uwezo wa kucheza michezo mbalimbali ikiwemo mipira wa miguu na michezo mingine wapo, ni kuendelezwa tu. Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa nipongeze kampuni ya Osaju inayojenga ule uwanja wa Gombani. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni hile inafanya kazi mzuri, ni kampuni ya kizalendo. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi wizara kwenye bilioni 5 za makubaliano ya uwanja ule hata ukimalizika wamepewa milioni 500 tu. Ni jambo la kusikitisha. Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri, yule ni mzalendo, pamoja kwamba ni mzalendo, lakini mzalendo tusimbinye tukamfanya kwamba mzalendo yule aumie, tumpe nguvu na tumuingizie fedha ili ule uwanja umalizike kwa haraka. Mheshimiwa Waziri, mimi nakupongeza sana kwa hili. Najua kwamba tatizo hili la fedha haliko kwako, lakini wewe ndo mfuatiliaji wa masuala haya pamoja na katibu mkuu na watendaji wengine. Fuatilieni, hakikisheni kwamba yule mzalendo basi ule uzalendo wake usije ukamchongea, aweze kufanya kazi kwa moyo na wa uzalendo kabisa, na zile fedha na yeye anategemea kuingiziwa fedha zile, sio kama ana vifaa anatengeza mwenyewe, anakwenda kununua, anakwenda kukopa. Kwa hiyo mkimpa fedha kwa wakati atapata nguvu ya kuweza kufanya kazi. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri uweze kulisimamia hilo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwenye programu 4 Kuu na programu 8, programu nyingi zimekosa fedha Mheshimiwa Naibu Spika. Na ndio maana nikasema wizara hii itapita mapema asubuhi, kwa sababu huna pa kushika, huna pa kukamata. Utakaposhika popote ni sasa na kama umemuonea tu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye ukurasa wa 6 hakuna fedha iliyoingia.
Kwa bajeti ya mwaka 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa wizara hii,
Ukienda kwenye ukurasa wa 11 nayo ni hivyo hivyo, programu zote hizi hazina fedha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kweli tunataka ZBC na taasisi nyingine zilizomo katika wizara hii ziweze kufanya kazi nzuri.
Katibu Mkuu, Naibu
Zinafanya kazi vipi Mheshimiwa Naibu Spika? Zinafanyaje kazi bila ya kuwa na fedha? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba sana. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa na sema hapa hizi taasisi nyingine, idara nyingine, basi bora zingepunguzwa kama ile kuonekana kama hazina umuhimu wa kubakia katika wizara hii. Maana Mheshimiwa Naibu Spika, katika wizara ambayo haingiziwi fedha hasa za maendeleo miaka yote hii, wizara hii ya habari, kila mwaka ikija 3%, 2%, 3%, 2%, mara hii hakuna kabisa. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi na hapa nikupe pole kwamba unafanya kazi katika mazingira magumu magumu sana, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, siku hazigandi. Kama tumepanga mwaka huu tufanye maendeleo haya, hayakufanyika kwa sababu ya upatikanaji wa fedha. Wizara nyingine fedha anaingiziwa, iwe hii tu, kuna tatizo gani? Nataka tufahamu hili tatizo lililoko ni tatizo gani kwenye wizara hii, kuna shida gani? Au Mheshimiwa Waziri haaminiwi na watendaji wake ndio sababu ya kwamba haingiziwi fedha? Na Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwenye programu ya vijana ile, kama si ile pesa ya pilipili iliyobakia milioni 300 ya kipindi kile, ingalikuwa hakuna kitu. Lakini kupiga kelele hapa, tukapiga kelele zikabakia milioni 300 za pilipili zile ndio zilizokwenda tekeleza ule mradi. Lakini ukiangalia programu zote hakuna kitu. Sasa Mheshimiwa Waziri, ulitaka tukuidhinishie, tukupitishie, tukupitishie hizo nambari. Maana ni nambari. Tukupitishie hizo nambari. Sasa upatikanaji wa fedha huu, kama hukupata fedha Mheshimiwa Waziri, sijui niseme Mheshimiwa Naibu Spika, tunategemea kwamba wizara hii iende mbele kweli? Haiwezi kwenda mbele kimaendeleo kwa sababu kwa tatizo la uingizaji wa fedha kwenye miradi ya maendeleo. Na kama tukisema kwamba waingiziwe kwenye usitu, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia waandishi wetu hawa waliomo barazani humu, hawa wana maposho yao wanadai. Inawezekana pengine tangu mwaka uliopita kwa bajeti, kiko cha bajeti kama hichi hawajalipwa. Wanafanya kazi wale, wakiingia humu wamo pamoja na sisi mpaka tunatoka pamoja na sisi, wale wanakaa wanafanya kazi kizalendo. Sasa uzalendo huu kama ni kizalendo, Mheshimiwa Waziri, tujue kama anafanya kazi kizalendo. Lakini kama anafanya kazi kwa kutegemea malipo, basi walipwe kwa sababu ni haki yao. Lakini leo ukiangalia wafanyakazi hawa, Mheshimiwa Naibu Spika, maposho yao ya msingi na muhimu hawapati. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, inasikitisha na inaumiza. Mheshimiwa Naibu Spika, nikitoka hapo niende kwenye wakala wa uchapaji. Mheshimiwa Zawadi alizungumzia hapa kuhusu suala la wakala huyu kuhusu mitambo yake. Mheshimiwa Naibu Spika, tulipitisha na tuliunda wakala wa uchapaji na sheria yake, lengo la kwamba tunataka tutoke kule kwenye kuchapa taarifa hizi za serikali na mambo mengine nje ya nchi au katika kuwapa watu wa watu binafsi. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, wakala huyu amekuwa wakala jina tu. Kamati imesema walikuwa na fedha bilioni 2 kwa bajeti iliyopita hawakuingiziwa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli hatuwezi kufika kwa hali hii. Wakala tutawalaumu, hawafanyi kazi, kumbe tatizo ni fedha na hapana asiyejua. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa kweli sina mchango mkubwa kwenye wizara hii, maana sina pa kushika, sina pa kukamata. Ni kumwachia tu Mheshimiwa Waziri na nambari zake, lakini tumuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha aangalie sana kwamba na hii nayo ni wizara. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina viwanja vitatu katika jimbo langu ambapo Mheshimiwa Waziri nimemuomba na akaniahidi kwamba atavitekeleza viwanja vile. Kiwanja cha Wesha, kiwanja cha Ndagoni Utaani, lakini kuna na kiwanja cha Birikao. Viwanja hivi vyote vinahitaji kwenda kuwekwa sawa ili vijana wetu hao wa kuinua hivyo vipaji tuweze kuwapata huko. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri anakwenda kufanya nini? Hakuna fedha inayoingia.
Hakuna fedha anayopewa badala mshahara wake, hakuna jingine linalokwenda katika wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naiomba sana serikali, kama hii wizara kweli tunaitaka kwamba iende mbele kimichezo na kiutamaduni, basi yale mambo yao na miradi yao ambayo kwamba wamejipangia kama wizara nyingine za maji na wizara ya barabara na wizara nyingine, basi nayo ni wizara iingiziwe fedha, sio waka hivi kama mtoto yatima. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naunga mkono kwa 100% na niwaombe waheshimiwa wawakilishi wote kwenye wizara hii, kwa sababu hakuna pa kumkamata Mheshimiwa Waziri, ni kumpitishia tu bajeti yake tukasubiri la mwakani. Lakini nimwombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wizara hii aingizie fedha, kwa sababu nao ni wizara kama wizara nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana.